Karibu mwanamichezo wa ER Sport, ikiwa ni leo siku nyingine kabisa tulivu ambayo tunakuangazia masuala mbalimbali ya kimichezo. Kwa kwanza kabisa hapa nyumbani Tanzania, lakini pia tunakuangazia huko kimataifa. Kwa siku ya leo hapa nyumbani Tanzania, tutakuangazia tetesi za usajili. Tunajua kwamba NBC Premier League msimu wa mwaka 2026 2027 hivi karibuni uko mbioni kuanza. Kwa hiyo tutakuangazia tetesi ambazo zinaendelea kwa sasa hivi kwa timu zetu za Simba Sport Club, lakini pamoja na Young African pamoja na Azam kwa uchache zaidi. Lakini kimataifa tunajua kwamba kulikuwepo na mashindano ya kombe la dunia. Tutakuangazia kidogo kwenye mashindano ya kombe la dunia yaliyokuwa yanafanyika katika nchi tatu, Mexico, Canada pamoja na Marekani. Tutagusia kwa uchache yalikuwa mashindano ya aina gani. Baada ya Spain mwaka 2010 anatoa ubingwa tena kwa mara nyingine mwaka 2023. Anatoa ubingwa tena kwa mara nyingine mwaka 2026. Nahodha wako wa siku ya leo ni mimi Innocent Martin, wananiita Mpiga Panenka. Nipo moja kwa moja pamoja na mwenzangu hapa wanamuita Big Chidi. Inakuwaje?
Ya, safi kabisa bro, inakuwaje?
Sawa vitu, mbona umepoa?
Shukran sana bro, lakini kabla ya kuanza kipindi wanaotupa shavu hapa ni Junior Africa Youth to Coach, na wazungumzia Jaika ni sehemu sahihi ambayo kijana anaweza kuzitimiza ndoto zake. Nikizungumzia kijana ambaye anaweza kuzitimiza ndoto zake kivipi, ni sehemu ambayo inasapoti kipaji cha Mtanzania au kijana yoyote wa Kitanzania yule, inasapoti kipaji chake.
Ya, hii ni ER Media Tanzania, ER Media TV. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram pamoja na YouTube. Ukiandika tu hapo unakuwa wa kwanza kupata updates zote na habari mbalimbali na matukio yote yanayoendelea ndani na nje ya Tanzania. Kama nilivyokuambia, hii ni ER Media TV Sport. Kwa siku ya leo tutaangazia taarifa mbalimbali kama nilivyokugusia hapo awali. Bila kupoteza wasaa, Mr. Chidi. Kwanza kabisa kombe la dunia limeisha eh?
Ya, limeisha kombe la dunia.
Hakuna kulala sasa hivi, familia kidogo ndoa zilizokuwa zinaachana achana hapo.
Ya, sasa hivi hakuna kisingizio kwamba natoka naenda kucheki World Cup.
Sasa hivi hakuna kisingizio eh?
Wametukatili kwa kweli.
Kwamba wakatili.
Ya.
Basi Mr. Chidi, bila kupoteza muda tuanze na tetesi za usajili hapa nyumbani Tanzania. Kwa kwanza kabisa NBC Premier League msimu wa mwaka 2026 2027. Kwa kwanza na tetesi za Simba Sport Club. Kuna tetesi za wachezaji ambao tumezisikia mpaka kwa sasa hivi, ikiwa ni pamoja na mchezaji ambaye anaitwa Kevin Nashon, huyu mchezaji toka pale klabu ya Mwanza CCM Kirumba pale wanamuita Kevin Nashon toka Pamba FC. Kwa upande wa Simba unadhani ni mchezaji wa aina gani kwa sasa hivi?
Ya, najaribu kumuelewa Steve Barker ama pamoja na uongozi wa
Unatazama ER Media TV Tabora Town.
Simba. Ya, aina ya mchezaji Kevin Nashon Naftali, ukizungumzia top 10 ya wavunja kuni katika ligi hii ya Tanzania, huwezi ukamwacha. Na I think sijajua sasa wanachozidiana na Kagoma ni uwezo mdogo sana yani. Ya, tukizungumzia issue ya Kevin Nashon Naftali, ni mchezaji ambaye anaweza kuzuia kwa nguvu, na nadhani ni chaguo sahihi pia. Lakini na nikimzungumzia Yusuf Kagoma kwa sababu ndo watu ambao anaenda kuleteana challenge katika timu ya Simba. Yusuf Kagoma ni mchezaji ambaye utofauti wake na Kevin Nashon Naftali unakuja hapa. Yusuf Kagoma ni mchezaji ambaye hapo mwanzo alipoanza alikuwa ni mchezaji ambaye hawezi akamaliza game bila kadi ya njano bro. Sasa hivi tunaona baada ya kuingia Steve Barker mabadiliko makubwa yamekuja. Tunaona Kagoma sasa hivi anapiga pasi zenye hatari, anaweza akapiga pasi ambayo inaweza ikavunja safu ya ulinzi na mwisho wake kuleta madhara pia. Kwa hiyo nadhani issue ya kwenda pale Simba, nadhani issue ya kwenda kumchallenge Yusuf Kagoma.
Igizo jipya hilo sasa kwa Simba kwa sasa hivi. Naona sasa ni Kevin Nashon bato pale kati ya Kevin Nashon pamoja na Yusuf Kagoma. Pengine kwako wewe unaona bato hilo litakuwaje sasa kwa Yusuf Kagoma kwa performance yake ambayo kaionyesha msimu huu, lakini pamoja na Kevin Nashon. Hapo Pamba, unajua Pamba ilikuwa kidogo ni timu ya ukanda wa chini, ukijaribu kuangalia kati ya timu ambazo hazifuatiliwi sana, naizungumzia Pamba, lakini Simba wameweza kumuona Kevin Nashon. Unaweza sema labda pengine Steve Barker kwa kikosi chake, kwa jinsi unavyokiona, unaona zaidi Kevin Nashon atakuwa anaanza ndani ya kikosi.
Yeah, sidhani kama atakuwa na nafasi kwamba yani atakuwa ni first 11 ya Steve Barker. Sasa sijajua kwa sababu pale eneo la midfielder nadhani kuna kiungo Alassane Maodo Kante kutoka CA Besatin.
Kwa nini?
Ni mchezaji ambaye alikuja anaimbwa sana yani. Kawaliza Waarabu nakumbuka bro, najua inasemekana aliwaliza Waarabu. Kwa hizo ni changamoto ambazo anaenda kukutana nazo, na pia anakutana na Yusuf Kagoma. Nikizungumzia huyu Alassane Kante ni kiungo ambaye anapenda kutumia nguvu sana na ana uwezo wa kumudu eneo la katikati pale. Akiwepo yeye utulivu unakuwepo. Yeah.
Lakini hapo hapo sio Kevin Nashon mwenyewe tu, kuna Nathaniel Chilambo bek toka Azam FC anaingia kwa Simba Sport Club. Unaona pengine kwa ingizo la Chilambo na Shomari Kapombe, unaona labda pengine kuna ushindani gani ambao utaenda kuwekwa hapo, na labda pengine ukakasi gani utakuwepo kwa mwalimu Steven Barker?
Yeah. Ukakasi sidhani kama kutakuwa kuna ukakasi kwa sababu katika nafasi ambayo anacheza Shomari Kapombe na ambayo anakuja kucheza Nathaniel Chilambo, ya kutakuwa kuna changamoto kubwa sana ya kumtoa pale.
Chilambo, yes.
Labda kwa mchezaji wa Nathaniel Chilambo, sio kama ni mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini kwa mtu ambaye anaenda kupambana naye ni regular starter of all time wa Simba Sports Club, tunamzungumzia Shomari Kapombe, Baba Esther. Ya, show me the way. Kwa hiyo changamoto atakwenda kukutana nayo, cha kwanza, Shomari Kapombe ni mchezaji mwandamizi katika timu na ana performance nzuri. Ya, ana performance nzuri. Kifano game ambayo atakupa Shomari Kapombe ni tofauti ambayo atakupa Nathaniel Chilambo. Shomari Kapombe ni mchezaji ambaye mwenye uthubutu wa kupanda na kushuka, yani anakuwa kama winga. Ya, sifa mojawapo ya Shomari Kapombe, lakini pia ni mzuri katika eneo la ulinzi. Anazuia vizuri, ana defend vizuri. Kwa hiyo ni moja ya credit. Nathaniel Chilambo naye pia ana sifa kama hizo hizo pia, lakini performance ni tofauti na kwenda kuchukua nafasi ambayo mashabiki wa Simba tuseme wamezoea kumuona mtu fulani pale, inakuwa inaleta shida kidogo kukliki kwenye mfumo. Labda credit ambayo inampa yeye kuwa pale kwa sababu tukimzungumzia Shomari Kapombe umri umeenda. Yeah, Suni anaweza akastafu akaondoka pale Simba. Kwa hiyo kilichomweka pale nadhani ni kwa sababu ya umri wake. Shomari Kapombe sidhani labda maana mipira ya Kiafrika.
Lakini kuna mistake ambazo Shomari Kapombe kazionyesha kwenye game hivi NBC mwishoni mwishoni hivi takriban mechi kama mbili hivi naweza zizungumzia ambazo wanasema kwamba alichoma, unaweza sema hivyo.
Yeah, najaribu kukuelewa, lakini pia weakness ni kitu cha kawaida. Mchezaji ambaye unategemea atakupa matokeo wakati fulani, ila ni mchezaji ambaye atakuangusha wakati fulani pia. Siku zote haziko sawa kazini bro. Kuna time umeamka vizuri umeenda kazini, kuna time siku iko vibaya. Kwa hiyo yani mistake ni kitu cha kawaida kwenye football. Yeah, ni kitu cha kawaida sana. Ndio maana always wanasema never prejudge football bro. Yeah.
Basi huyo ni Big Chidi hapo alikuwa anakuambia sasa kwa upande wa Simba Sport Club ambapo wamemwangazia Kevin Nashon kutoka klabu ya Pamba, lakini pia wamemwangazia Nathaniel Chilambo huyu beki kutoka upande wa Azam FC. Hapo ilikuwa ni tetesi za Simba Sport Club ambazo mpaka kwa sasa hivi zinazungumziwa kwa ugumu wake, lakini pamoja na hayo bado Young African na yeye ni moja ya timu ambayo mpaka kwa sasa hivi bado kidogo inaficha ficha kama wachezaji hivi. Sielewi kwa wewe Young African kwa msimu huu unadhani labda imeficha kitu gani ndani ya pazia yani?
Ya, kitu ambacho unajaribu kuwaelewa Young Africans wanaogopa. Unajua sasa hivi timu zina uwezo wa kifedha ni nyingi.
Yaani zinaogopa kile labda kuonyesha nia labda kwamba mtu fulani alikuwa anamtaka. Tuliona usajili wa huyu Musa Bala Conte ambaye hii mistake iliyotokea hata Simba. Simba ndo walikuwa kwanza kwenda kumapproach Musa Bala Conte. Lakini mfano mzuri Dar es Salaam Young Africans walichukulia kwa kitu ambacho walikifanya wao, walichomfanyia mpinzani wao. Musa Bala Conte hapo mwanzo alikuwa ni mchezaji ambaye inasemwa sana anakuja Simba, na hata msemaji wao Ahmed Hali alishalizungumzia hilo swala, ila ukaja ukatokea ukakasi wa Alassane Maodo Kante akabadilisha story.
Kante, yes.
Sisi tulikuwa tunamtaka ni Kante sio Conte. Kwa hiyo wanaepuka hiyo kitu sana, kwa sababu sasa hivi timu zina uwezo bro. Hebu angalia timu kama Singida Black Stars inaweza kummiliki mchezaji kama Elvis Varanga Rupia.
Pia.
Namzungumzia mchezaji ambaye alitoka Kenya pale kama top scorer, ana goli 22. Huko nyuma haikuwa kawaida. Kwa sasa hivi timu zina uthubutu na zina uwezo. Yeah bro.
Lakini hapo hapo kwa Young African mpaka kwa sasa hivi wanakuambia kwamba kuna Hussein Mihambo, lakini bado kuna Stephane Aziz Ki. Hawa ni wachezaji ambao tutawashuhudia katika klabu ya Young African. Pengine tutarajie kipi ambacho wanaweza kukionyesha. Sambamba nayo wachezaji watatu toka Mashujaa Young African wamewatambulisha. Nini ambacho Young African wanakifanya kuwatoa wachezaji wadogo ambao wametoka pale Mashujaa?
Ya, nadhani wanaangalia kitu kimoja ambacho kinaitwa resale value. Nikizungumzia issue ya resale value, kimfano kwa wenzetu bara la Ulaya wanathamini sana mchezaji mwenye umri mdogo bro, sijui unanielewa. Kwa hiyo wanaangalia resale value ya mchezaji. Dar es Salaam Young Africans hivi karibuni wamefanya mapinduzi makubwa sana ya kisoka hapa Afrika au Tanzania kwa ujumla, kufungua academy ya michezo ambayo inasapoti kipaji cha kijana.
Kwa vijana wadogo.
Kwa hiyo wanaelewa mchezaji anapotoka let's say timu kama Mashujaa bro, kipi ambacho anaenda kuofa katika timu ya Dar es Salaam Young Africans? Sio tu anaenda kuofa bro, kuna kitu ambacho anaweza kujifunza kama darasa, kwa sababu tunajua pale Dar es Salaam Young Africans kuna wachezaji wenye quality tofauti tofauti kabisa. Kuna wachezaji washafanya makubwa katika bara la Afrika na NBC kwa ujumla. Kwa hiyo kuna kitu ambacho anaenda kujifunza. Yaani advantage wanayoipata sio tu kuanza first 11. Ya, sio tu kuanza first 11. Kuna vitu ambavyo wanaenda kujifunza. Kwa wanajaribu kuwaelewa Dar es Salaam Young Africans kwa kitu ambacho wanakifanya. Pongezi zangu za dhati ziende kwa Engineer El Said pamoja na Ghalib GSM. Ya.
Tutarajie kuona ubora tuliozoea kuona kwa Stephane Aziz Ki kwa msimu uliopita. Nadhani alikuwepo top score. Sasa tutarajie tena kumuona labda kwa msimu huu wa mwaka 2026 2027 kwa pengine kwa maajabu ambayo alikuwepo akiyafanya.
Ya Stephane Aziz Ki. Na alitoka hapa akaelekea Wydad Casablanca, si ndio? Ya kule Morocco. Ya changamoto ambayo alipatia, sidhani kama kamaliza msimu akiwa na ile timu, si ndio? Ya, kwa sababu hapa katikati kuna
Nadhani alipata changamoto hasa kabisa. Nadhani kwamba akiwepo uwanjani kuna siku moja wanapiga mechi pale kwamba tafaluni pale baada ya game kuisha, walianza wale, unajua timu za kwetu kule, timu za wenzetu kule wana ile bado kushangilia kwa vibe vibe hivi, mara kuna kidogo alinolewa, unaweza sema risasi, kwamba ile vurugu alianza kupondana pale, mara risasi kidogo ikamnoa. Kile ndio kitu ambacho anazungumza sana Aziz Ki.
ya na ni moja ya changamoto ambayo unajua mimi naweza nikasema role model wa mchezaji ambaye yuko physical sana katika soka la dunia. Hapa natoka nje kidogo ya Afrika, naenda kumzungumzia mchezaji kama Vinicius Junior. Yaani mentality yuko vizuri sana. Kwa hiyo binadamu tunatofautiana vitu vingi sana, lakini pia sidhani kama alikuwa na nafasi katika kikosi cha Wydad Casablanca kwa sababu changamoto alikuja tena kuipata. Kuna huyu mchezaji ni Morocco naye alirudi tena pia pale Hakimi Ziyech.
Lakini Ziyech
Ya, nao ni moja ya changamoto. Huyu Hakimi Ziyech tunaozungumzia ni mchezaji hatari kabisa, nadhani tulimuona akiwa na Chelsea na timu tofauti. Kwa nadhani kama Aziz Ki akiwa kama yule ambaye tunamjua. Hebu kwanza Pacome injury kashaka fresh.
mpaka kwa sasa hivi details za haraka haraka ni kwamba Pacome pamoja na majeraha yote ambayo alikuwepo nayo kwa msimu huu atakuwepo, lakini sio Pacome tu, bado majeraha ambayo yalikuwepo kwa Clement Mzize kwa msimu huu tutarajie kumshuhudia ake kwamba majeruhi ambayo Young African walikuwepo wanayatarajia sana kwa msimu huu, mpaka kwa sasa hivi wanasema kwamba tutarajie kuwaona katika dimba wakikiwasha vizuri kabisa.
Good striker. Taarifa nzuri sana.
Ya, ni taarifa nzuri kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, lakini issue ya Stephane Aziz Ki ni taarifa nzuri pia kurudi Young Africans. Inategemeana kaja anarudi na kitu kipi. Unajua sasa hivi Dar es Salaam Young Africans ukizungumzia watu regular starter, huwezi kumwacha Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua hata injury yake ilileta reaction kubwa sana kwa wapenzi wa soka wa Tanzania, lakini pia na mashabiki wa soka wa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni challenge kwa Pacome Zouzoua, lakini pia akija kama yule Aziz Ki niliyemzoea au tuliyemuona misimu hapo nyuma kadhaa, itakuwa itapendeza zaidi yani.
Hapo hapo hem tuzungumzie sasa igizo la kocha toka Mamelodi Sundowns. Huyu anamuita Manqoba Mngqithi kwa upande wa Young African.
Manqoba Meet.
Unaona labda kwa upande wako kwa jinsi ambavyo anakuja mwalimu Manqoba Mngqithi ni kocha ambaye Mamelodi huko South Africa wanamzungumzia sana, lakini Young African ni moja ya kocha ambaye wanasema kwamba atakuja aoneshe ubora zaidi kutokana na msimu uliopita. Tukijaribu kuangalia makocha wamejaribu kuingia Young African, kuingia na kutoka bila kuwepo na chochote kile, mafanikio yoyote ile. Kwa wewe tutarajie nini kutoka kwa Manqoba Mngqithi?
Ya, kwanza hapo hapo mchambuzi. Ya, huyu Manqoba Mngqithi kamaliza msimu na Mamelodi Sundowns.
Yeah.
Ya, kamaliza msimu na Mamelodi Sundowns. Ya, ni big deal katika issue za transfer na ni kitu kikubwa sana. Hebu angalia, sijajua kwa nini labda kwani Mamelodi wameachana na kocha ama?
Kocha Manqoba Mngqithi kwanza kabla ya Mamelodi Sundowns kumalizana nao akawepo tu. Kwa sasa hivi kuna timu ambayo alikuwepo anatarajia kwenda, nadhani Mamelodi alikuwepo ameshamaliza mkataba wake, hivyo Young African wamemdaka akiwa njiani.
Cha kwanza mimi nikwambie kuna kitu ambacho nashindwa kuelewa. Mimi nadhani paka Mamelodi Sundowns wanaamua kuachana na kocha ambaye msimu uliopita akawapatia taji la ligi ya mabingwa barani Afrika, na pia huyo huyo ndio mwenye nanili kawapatia ligi kuu, au hajachukua Mamelodi Sundowns.
Mamelodi Sundowns ndio amechukua.
Ya, sidhani, sijajua kwa reason zipi. Unajua kwenye klabu haya kuna mambo mengi sana. Hususan kuja hapa kwenye kibongo bongo au Dar es Salaam Young Africans walijaribu kuachana na kocha Miguel Gamondi ambaye kocha, tukimzungumzia kocha Miguel Gamondi mzee wa 5G bro, akizitaka pointi 3 kwako hivyo vyote vile atazipata.
Ataka
Sasa sijajua sababu gani ambayo imemtoa pale Mamelodi Sundowns mpaka kuja Dar es Salaam Young Africans. Sijajua ni sababu zipi. Ya, cha kwanza namba zake haziwezi kumtupa, naweza nikasema ni kocha mzuri mpaka kufika hapo alipo, kwa sababu kachukua PSL League, kaja kachukua na klabu bingwa barani Afrika, kawadondosha wengi. Tunaona aliwadondosha FAR Rabat, alichukua ubingwa Morocco akiwa na FAR Rabat pale pale kwao, si ndio?
Yeah.
Ya, ni hatua kubwa, ni kocha mzuri, lakini ya kwa level ya Young Africans ni sahihi. Kwa sababu gani? Lakini mimi ninachogopa kwenye hizi issue za makocha au wachezaji, yani nashindwa kuelewa. Ni kuomba tu kocha aende katika njia iliyo sahihi, kwa sababu tuliona watu walikuja na majina makubwa hapa. Tunakuja kumzungumzia kocha wa Simba Abdelhak Benchika.
Benchika.
Alikuja ana namba kubwa sana bro, Abdelhak Benchika. Kocha ambaye alichukua shirikisho na akaenda akamkalisha National Al Ahly Nadi Karne, timu ya Karne, alienda kuikalisha akainyang'anya kombe la Super Cup. Kwa hiyo kila jambo lina wakati wake. Tuseme kocha ni mzuri. Yaani kwangu mimi kocha ni mzuri. Kocha kutoka ligi ya kwanza Afrika kuja kufundisha ligi ya sita Afrika ni hatua kubwa, na hisi ni pendekezo zuri la Young Africans. Sasa
Unaona bato kati ya Steven Barker, maana na yeye ni kocha toka pale Stellenbosch, kocha ambaye ametoka kule kule South Africa na kutana na kocha mwenzake. Baada ya muda mchache Steve Barker kutoka huko South Africa, Manqoba Mngqithi anarejea na yeye kwa mara nyingine. Unaona kwa sasa hivi kinachozungumziwa ni kwamba Benchika kwa timu ya Simba toka aingie kwa sasa hivi cooperation ile tunaweza tukazungumzia
ngoja nikurekebishe, sio Benchika, Steve Barker.
Steve Barker. Benchika namkumbuka sana, sema ni kocha ambaye alikuwa namkubali, kwa hiyo kidogo bado namkumbuka kumbuka.
Yeah.
Steve Barker bwana, kocha ambaye ametoka hapo Stellenbosch, ila kwa sasa hivi combination yake na wachezaji wa Simba tayari ameshajua kwamba nikianza na nani naweza kupata matokeo. Anaingia mwalimu mwingine sasa kwa upande wa Young African, Manqoba Mngqithi ambaye hajui Young African inahitaji kitu gani. Unaona kwamba kwa jinsi ambavyo alivyorejea Manqoba Mngqithi na mfumo wake utakuwa sahihi kwa Young African.
Changamoto anayokwenda kukutana nayo Steve Barker kutoka kwa Manqoba Mechi CV anatisha bro.
Changamoto kivipi yani? Kwamba anatisha.
Yeah, kuchukua klabu bingwa ni CV kubwa sana. Japokuwa ashakuja makocha kama hao. Hiyo ni moja ya changamoto, lakini pia Steve Barker anaweza nikasema ya kila kocha afanye kazi yake ya kila kocha afanye kazi yake, aamini katika falsafa yake, asitake kushindana kwenda kufuata njia za mwenzake. Ya japokuwa game tunaona yani mpira yani mchezo
Unatazama ER Media TV Tabora Town.
wa mpira wa miguu ni mchezo wa kuoteana bro. Ya kwa wafanye kila kilichowaleta, kila mtu aondoke na status yake iliyo sahihi katika hii ligi.
Lakini hapo hapo kabla hatujaondoka hapa nyumbani kwa Azam, nao naona Kipre Junior wamemrudisha tena.
Ya Kipre Junior ni chaguo sahihi kwangu pia. Kipre Junior alikatokea MC Alger ya Algeria, si ndio?
Yeah.
Ya Kipre Junior anatoka hapa, alikuwa ni mchezaji mzuri pia, na mpaka sasa hapa katikati sijajua kuna nini kilichotokea, na mpaka anarudi nahisi ni mchezaji mzuri kwa level ya Azam. Ya tukimzungumzia huyu Kipre Junior wakati yuko MC Alger ni miongoni mwa timu ambazo zilichangia mchango mkubwa sana, au na yeye katika timu yake alikuwa na mchango mkubwa sana wa kudondosha Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia Kipre Junior baadhi ya Mzizima Dabi hapa kaishaonyesha kitu. Kwa hiyo tutegemee mazuri kwake.
Hapa ni tetesi za usajili ndo ambazo tukiwepo tunazizungumzia kabla hatujatoka kwenye wigo wa kitaifa hapa nyumbani. Jana Simba Sport Club wameongeza mkataba wa mwaka mmoja kwa winga wao Selemani Mwalimu. Kwako wewe sasa, Selemani Mwalimu kwa performance yake kwa msimu huu ambapo umemalizika, unaona kwamba alikuwa anastahili kuongezewa mkataba mwingine au angeondoka kama wachezaji wengine?
Yeah, issue ya Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu kwa, yani kama Simba, kwa sababu Simba ilivyoanza msimu ilikuwa na mchezaji kama Jonathan Sowah ambaye ndo striker, ilikuwa ni icon ya hata alivyokuja alizungumzwa sana maneno, wamepewa na Mwigulu.
Jonathan Sowah, mmoja wa wachezaji alikuwepo striker.
Umeona? Sasa kuna kitu ambacho yani sasa sijaelewa hapo, japokuwa anasikia Simba inahusishwa na bonge moja la mido, mpishi mzuri sana, wanamuita Jabali. Sawa, turudi kwenye issue ya Selemani Mwalimu.
Yeah.
Selemani Mwalimu, yani kama Simba wanamwacha kwa kuwa winga tegemezi ama striker tegemezi, hapo watakuwa kitu ambacho wanakuwa wanakosea. Lakini pia mimi sidhani ni wakati sahihi wa Selemani Mwalimu kuwa Simba, kwa sababu Simba inapoelekea ni pakubwa zaidi, na Simba iliyopo ni pakubwa zaidi. Simba inahitaji striker mwenye mchango kuanzia 15 goals kuendelea, yani goli 15 kuendelea. Tunataka striker wa namna hiyo. Lakini kwa Selemani Mwalimu tulikuwa tunaona ina maana paka mchezaji aanze first 11 anaingia dakika za 90 au 80, huyo anaitwa game changer. Kwa hiyo na kwa Steve Barker ndo maana uko unamuona mara kwenye safu ya ushambuliaji leo hii yuko anamweka Mpanzu force number 9, mara leo hii Basege forcing number 9. Kwa hiyo kuna kitu ambacho alikiongeza. Sijajua kaongeza mkataba ni kwa ajili ya ni chaguo la kocha, labda kuna kitu kakiona ama la, sijajua. Lakini kwangu mimi kwa sasa Simba kama inafanikiwa kumuongezea mkataba nani Selemani Mwalimu, hichi kitu hapo Simba nitawalaumu sana.
Selemani Mwalimu, yes. Kwa nini?
Wangekifanya hata kwa Steven Desse Mukwala. Yeah. Yani wangefanya hivyo.
Kwa hiyo kwako wewe kuongezewa kwa Selemani Mwalimu mkataba wa mwaka mmoja, huoni kama pengine kwa Simba ule ubora ambao Selemani Mwalimu alikuwepo akiuonesha, hasa kabisa kuingia dakika za 50 na ngapi na kufanya mabadiliko force number 9? Unajua kwa sasa hivi engo ya maslaika kwa upande wetu wa Tanzania hapa, kifupi maslaika bado sana, naweza sema hivyo.
Sio Tanzania, ni dunia kwa ujumla.
Dunia kwa sasa hivi tukijaribu kuangalia force kama Fiston Kalala Mayele, moja ya watu ambao kidogo naweza wazungumzia kwa ukanda huu, tukisema tumtafute moja kwa moja, sioni ambaye labda anaweza kuwepo na ile chachu ya kwamba azi Fiston Kalala Mayele kitu anachokionyesha huyu sambamba na Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo kwako wewe Selemani Mwalimu kuongezewa mkataba unasema hicho kitu sio eh?
Yeah, kwanza kabisa ulivyomzungumzia Fiston Mayele umenikumbusha mbali, mchezaji ambaye katoka kucheza World Cup hivi juzi kati tu na kaweka historia katika ligi yetu, mchezaji ambaye kaishapitia ligi kuu ya NBC na kwenda kucheza FIFA World Cup ni historia kubwa kwa kweli.
Yeah.
Mchezaji wa level kama Fiston Mayele kwa sasa, yani hilo soko ni gumu sana kulipata hata kwa wachezaji wakubwa, kwa sababu sasa hivi kinachotukosti ligi ya Bongo, tunapokuwa tuna mchezaji mzuri sisi ni wepesi kuachia sana. Yeah. Kwa hiyo
Hapo hapo sasa pengine sasa ukiwa bado usajili unaendelea, kwa upande wa Simba kuondoka kwa wachezaji wao Musa Pinpin Kamara, Nabi Kamara hapo katikati ambao wameachana nao, Awesu Awesu, lakini pamoja na Jonathan Sowah na wachezaji hao mpaka kwa sasa hivi Simba wameachana na wachezaji 10, yani kwa haraka haraka. Lakini sasa labda pengine igizo la kocha, labda pengine unadhani labda mchezaji gani ambaye kwa upande wa Simba unaona kabisa huyu kocha kwangu mimi naona labda wakimtoa itakuwepo sahihi. Naona bado kuna ugomvi kati ya Kante na Neo Maema. Kwa kweli kwa sasa hivi ambayo detail nipo nazo, Steve Barker akaambiwa kwamba chague mchezaji mmoja abaki kwenye kikosi cha Simba Sport Club. Kwa kweli hapo unaweza kubaki na nani?
Alassane Maodo Kante.
Alassane Kante.
Yeah.
Kwamba Big Chidi anakuambia anabaki na Alassane Kante. Lakini golini vipi labda kwa Simba Sport Club? Unaona kwamba golini labda kuna inahitaji waangalie namna fulani vya kuongeza.
Ya, kitu ambacho nilikuwa napenda sana kama yani Musa Pinpin Kamara, sijajua wameachana kwa sababu zipi, kwa sababu alikuwa na injury ambayo imemweka takriban nje ya msimu mzima, si ndio?
Yeah.
Yani sijajua ni kitu gani ambacho kimemtoa kwenye ile concentration au kimemtoa ndani ya Simba. Ila light kama Musa Pinpin Kamara angepewa hata nusu msimu au msimu tena mmoja kujaribu, ingekuwa ni uchaguzi sahihi kabisa. Tukimzungumzia huyu Musa Pinpin Kamara, msimu uliopita Simba paka inafika shirikisho la Afrika.
Yeah.
Ya, nadhani ilikuwa ni moja ya mchango mkubwa sana katika timu ya Simba. Tukimzungumzia huyu Musa Pinpin Kamara, nakumbuka game ambao walienda kucheza na timu ya nanili hawa timu ya Mabululu hawa, Mabululu Patience au Mabululu.
Ghana wanaitwa Ghana, timu gani hawa? Last Libya kulete.
Kutoka kitu kama Libya hivi, I think Libya. Al Ahli Tripoli. Ahli Tripoli ya kina Thierry Manzi.
Tripoli, yes.
Ya.
Manze.
Yani ile game ambayo kuna game ambayo ilichezwa kule kwao ilitoka draw. Ila game ambayo yani performance zangu bora katika game, achana na hizi mechi za dabi. Yani katika performance bora ya Musa Pinpin Kamara ni ile game alionyesha ukubwa bro yani.
Basi sawa sawa Big Chidi. Bana mtazamaji wa ERTV, hii ni sport ya ERTV moja kwa moja tukikuletea taarifa za kimichezo na hasa tulikuwepo tukiangazia hapa nyumbani Tanzania. Tumeangalia tetesi za usajili ambazo kwa sasa hivi zinaendelea, lakini tumegusia wachezaji ambao wametoka kwa upande wa Simba pamoja na kuongezewa mkataba kwa Selemani Mwalimu. Lakini pia wewe ni moja ya watu ambao unaweza kudondosha komenti yako hapo, kuongezewa kwa Selemani Mwalimu mkataba unaona ni sahihi kwa upande wa Simba? Kwa sasa hivi tupate break fupi, tukirejea ni kimataifa.
Ya, muda wa kulipa bill, lakini pia bila kuwasahau Junior Africa Youth to Coach, na wazungumzia Jaika, ni sehemu sahihi ambayo ina support kijana cha kipaji cha kijana wa Kitanzania, ama ina support uwezo wa kijana wa Kitanzania. Wewe kijana una kipaji cha kuimba, una kipaji au una idea ya kushuti, fika Junior Africa Youth to Coach, nazungumzia Jaika bila kukosa. Tunathamini uwepo wako.
Tunathamini uwepo wako. Big Chidi anamaliza hivyo kwa kukwambia Jaika Tanzania inakusapoti na kufikisha malengo yako na ndoto zako popote pale ulipo. Hivyo tupate break fupi, tukirejea ni kimataifa. Kimataifa tutaangazia tunajua kwamba hivi karibuni tumemaliza mashindano makubwa kabisa ambayo yalikuwepo yanaendelea duniani, na hili sio lingine ni bali ni kombe la dunia lililokuwepo linapigwa katika nchi tatu, Mexico, Canada pamoja na Marekani. Tutagusia kwa uchache mashindano yalikuwa ya aina gani, lakini hasa kwa kuangazia mchezo wa Spain na Argentina na tuzo ambazo zilitolewa. Je, unadhani Rodrigo alistahili kutwaa
Hebu kwanza hapa.
Twende baba,
Yani ngoja kwanza. Yani unajua kitu ambacho kinanifurahisha ni ukizungumzia issue ya Rodri. Yani
twende break fupi sasa. Tukirejea Big Chidi atakuja atuambie vizuri Rodrigo alistahili kutwaa tuzo ya mchezaji bora au Lionel Messi. Tukirejea tutaendelea.
Ukitaka kunani ku switch hiyo ni nyingine, unazima kwanza ile ambayo
Chumvi, chumvi, ni chumvi. Okay.
Nimekusanya dakika 30 nadhani kwa nitafika tu hata
Okay. Yes, mwanaspoti wa ERTV, tunaendelea. Kama ndo kwanza unafungulia televisheni yako, hii ni spoti ya ER Media TV, moja kwa moja tukikuletea taarifa za kimichezo, ambapo mwanzo tumeangazia hapa nyumbani Tanzania. Kwa sasa hivi ni kimataifa, na kimataifa kama nilivyokuambia ni mashindano makubwa yaliyokuwepo yanaendelea huko Mexico, Canada pamoja na Marekani. Historia imewekwa Spain kuwa bingwa wa mashindano ya mwaka 2026, lakini bado kuna ule mgogoro ambao tunasema kwamba kwenye kitu ambacho jambo ambalo limeenda sawa hakuwezi kukosekana kitu ambacho kinaitwa kama ugomvi. Nadhani ugomvi ulishuhudia kwa Spain dhidi ya Argentina. Kama ulicheki finali vizuri, kuna ugomvi ambao uliendelea pale, lakini tukiachana na ugomvi, kuna tuzo ambazo zimetolewa. Moja ya tuzo ambayo imekuwepo guzo sana, tutaigusia hapa kwa uchache, lakini tutaangazia tuzo nyingine. Niko na Big Chidi kama ndo kwanza unafungulia televisheni yako. Mimi ni Innocent Martin na hii ni ER Media TV. Hakikisha una like, una subscribe na kucomment kwenye akaunti yetu ya Instagram pamoja na YouTube. Big Chidi, finali ya Spain na Argentina ilikuwa ni aina gani kwa upande wako?
Cha kwanza pongezi kwa Luis, kochi wa Spain.
Spain, yes.
Yeah. Cha kwanza nimefurahi walionyesha heshima kwa wakongwe ya bingwa mtetezi Argentina.
Bingwa mtetezi.
Game inaisha, I think pasi kama 700 zimepigwa.
No shoot on target.
Yeah, no shoot on target.
Kwa the goat.
Ni performance kubwa sana bro. Yeah, cha kwanza ni game ambayo imetoa funzo kubwa sana yani. Yeah, na imemheshimisha kocha Luis pamoja na wachezaji wa Spain. Kwa sababu sisi sote after match, ndio maana siku zote wanasema never prejudge football. Kila mtu alijua hii game Spain anaenda kufa bro. Yeah, Messi anataka heshima tena. Kwa ni game nzuri, ni game nzuri kiufupi.
Kwamba usiyemtarajia ndo katwaa bingwa.
Yeah, always on him in football.
Spain walipata ushindi wa bao kabisa la kuwaweka kwenye historia dakika 106 kutoka kwa mshambuliaji Torres, moja kwa moja ambaye aliwafanya Spain mpaka kwa sasa hivi historia inaendelea na bado wanaendelea kushangilia huko wakiwa wanamaanisha kwamba wao ndo mabingwa. Lakini sambamba na hayo bado kuna mambo yaliendelea, ni tuzo ambazo zilitolewa pale. Tukianza na tuzo ya goalkeeper Unai Simon, unaona kwamba alistahili kutoa tuzo hiyo. Tukiangalia game 8, no shoot on target, goli 8, lakini ameruhusu bao moja. Yes, goli
Yeah, mechi 8 karuhusu bao moja.
karuhusu bao moja.
Ni namba nzuri, alistahili kupata hicho kitu japokuwa kuna utofauti ambao aliuleta Emiliano Martinez ya golikipa mtetezi wa timu ya taifa Argentina.
Martinez, goalkeeper mtetezi wa mashindano yaliyopita.
Utofauti unapokuja Ya performance nzuri iende kwa Emiliano Martinez, save 12 katika ile game ya mechi moja, ni performance kubwa sana, lakini Unai Simon sisi tunaangalia ulisaidia timu katika nyakati gani.
Mechi moja.
Tumeona paka pale kufika Spain ni hatua kubwa sana na mchango mkubwa ambapo ulipatikana ni kwa save za Unai Simon na jitihada zake ndo ambazo zimewafikisha Spain pale, japokuwa kuna game ulikuwa ukicheki mwanangu, unasema hii game kafa huyu, kafa. Ila unamuona Unai Simon anaibuka kuwa kidedea, na Unai Simon ni mtu ambaye anapenda sana kuwafokea mabeki zake, yani fanya hivi, fanya hivi. Ya.
Lakini hapo hapo tukiachana na Unai Simon, hiyo tuzo baada ya kuitoa yeye hakukuwepo na mgogoro ambao uliendelea. Tukiachana na kwamba toka mashindano yameanza save 11, lakini Emiliano Martinez finali tu ana save 12. Lakini tuzo ya mchezaji bora hiyo ndo bado mpaka kwa sasa hivi bado baadhi ya watu wanajaribu kuchanganyikiwa. Je, Rodri alistahili kutwaa tuzo ya mchezaji bora? Tukiangalia Lionel Messi mashindano itoka yanaanza michezo 8 ana mabao 8 na asisti 4, lakini Rodrigo hana bao lolote lile na ana asisti. Je, alistahili kuwa mchezaji bora wa mashindano ya kombe la dunia mwaka 2026? Big Jede.
Unajua ni ukizungumzia issue ya Rodri kupewa mchezaji bora wa mashindano, yani inaleta ukakasi sana bro. Yani hao ndo wanaotufanya tuamini kwamba FIFA World Cup bwana, haya matokeo yani au mpaka huo bingwa yani wanapanga wenyewe. Bro, tunamzungumzia the GOAT Lionel Messi, good player of all time brother. Katoka kuvunja rekodi ya top scorer wa all time of World Cup ambaye alikuwa kastiki na nili kaseto standard yake katika haya mashindano. I think alikuwa kama ana goli 16. Kaja kuivunja Lionel Messi la Pulga.
Yes, kaivunja Lionel Messi la Pulga.
Afu leo hii unakuja kumpambanisha na mtu ambaye Rodri ana Ballon d'Or moja, kitu kama hicho, alibeba akiwa na Man City.
Yes. Yes, Lionel Messi mwenye Ballon d'Or 8.
Ya Messi mwenye Ballon d'Or 8. Mimi nadhani kuna kitu amekosea sana. Ya yani kuna kitu amekosea sana. Yani kwa nini labda kidogo yani hata wangempa Kylian Mbappe. Alistahili kuliko huu yani walichokifanya, yani wanampa Rodri. Yani mimi nahisi yani wanaosema kama mashindano vivi vitu vinapangwa ni sahihi bro.
Kama mashindano ya FIFA World Cup kwamba huwa yanapangwa mapema.
Ya kwa issue ya hii tu kwa tuzo hii, vitu vinapangwa bro. Lionel Messi brother, hebu angalia Lionel Messi, kuna mtu alikuwa kaseto standard yake pale.
Kwamba
Sijui unanielewa brother? Kuna mtu alikuwa kafanyaje? Kaseto standard yake. Goli 16 I think kitu kama hicho. All time kaja kuivunja rekodi ile Messi, afu leo hii unakuja kuniambia Rodri mchezaji ambaye kamaliza mashindano hana bao hata moja.
yeah.
Lionel Messi kamaliza msimu ana goli 8 bro. Serious?
Kiukweli Lionel Messi nadhani umemsikia huyo ni Big Chidi anakuambia kwamba tuzo ya mchezaji bora haikustahili kwenda kwa Rodri na pengine angepewa Lionel Messi kwa performance ambayo kaionyesha katika mashindano haya ya kombe la dunia. Lakini pia na wewe mtazamaji unaweza kuchangia hapo. Uliona kwamba Rodrigo alistahili kutoa tuzo hiyo au Lionel Messi, au wewe ulimuona mchezaji gani wa mashindano ya kombe la dunia? Najua ulifuatilia vizuri. Lakini hapo hapo kabla hatujatoka FIFA World Cup, mwanzo kabisa rank za timu kabla ya mashindano kuanza, walimpa support Spain, wakamwandika pale juu kwamba kwa asilimia kubwa Spain ni moja ya timu ambazo zitatwaa mashindano haya ya kombe la dunia, na kweli Spain wameandika historia hiyo hiyo kama ilivyopangwa na FIFA World Cup. Big Chidi, nilisikia moja kwenye comment fulani hivi ambazo nilitumiwa na moja ya mashabiki wa soka, anasema kwamba FIFA World Cup huwa inaandaa bingwa atakuwa nani wa kombe la dunia mapema kabisa kabla ya mashindano kuanza. Je, kwa upande wako unaona ni kweli hiyo kauli?
Yani unajua kwa yani nashindwa kuelewa watu wamezungumza hiyo kwa kauli ipi. Yani kuna evidence najaribu kuja kuzielewa. Yani nahisi issue iliyoleta mtafaruku wa haya yote ni issue yani ya Rodri kuchukua tuzo yani ya kuwa mchezaji bora wa mashindano. Hii watu wengi imewapa ukakasi, lakini kiukweli watu wafahamu football imefanya mapinduzi makubwa sana. Teknolojia ya football iko kwa kasi zaidi yani bro. Nadhani unaona yani VAR zipo, licha tu ya VAR sasa hivi marefaria wanatembea na kamera hapa kifuani. Kwa the way yani kama kuna tukio linaenda kutokea, Nanili referee analiona. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kinaweza kapita tu bla bla, hapana.
Na mpira aina ya Trionda, mpira una sense kwamba ukiugusa tu kwa mkono una sense moja kwa moja, huyo amesense kwa mkono hivi.
Ni mapinduzi makubwa, ila mimi nahisi palipoleta kigagasiko kote ni kwenye issue ya Rodri kwa mchezaji bora kwa mashindano.
Kwamba Rodri ni mmoja wa wachezaji ambao wameleta mtafaruku hasa kwa mashabiki na wapenzi wa soka ambao walikuwepo mashabiki wa The Goat, lakini Lamine Yamal kamtoa Cristiano Ronaldo, kamtoa Kylian Mbappe na mwisho kabisa anamtoa The Goat Lionel Messi. Moja ya historia ambayo wanasema kwamba inaenda kuwekwa baada ya miaka 19 aliyokuwepo akimbeba Lionel Messi kambeba Lamine Yamal, lakini Lamine Yamal ana mwenye umri wa miaka 19. So umri tu, lakini Lamine Yamal fainali yake ya kwanza. So fainali yake ya kwanza tu ni tarehe 19, siku ambayo ametoa ubingwa, kwamba ilikuwa ni 19 19 19, zikiwa 19 tatu zimepangana hapo. Tulikuwa tukiangazia kombe la dunia, lakini kwa uchache wake sasa nikikwambia Big Chidi unipe kikosi chako bora cha kombe la dunia, unaweza kulipangia nani na nani hapo kabla hatujatoka studio hapa?
Ya, cha kwanza nirudi kwenye issue ya Lamine Yamal, unasema
Why Lamine Yamal?
yaani cha kwanza cha kumshauri, yani cha kwanza namshauri na cha kumshauri Lamine Yamal.
Kipi hicho?
Nadhani Lamine Yamal unayemuona misimu miwili hapo nyuma sio Lamine Yamal ambaye akaja kucheza World Cup hapa. Kwa kuna vitu vya kumshauri aweze kusettle standard yake Lamine Yamal yule ambaye tumemzoea hapo nyuma. Lakini hebu waige mfano mzuri wa Kylian Mbappe. Kylian Mbappe ambaye kwa mara ya kwanza anashiriki World Cup na yeye mpaka anabeba World Cup. Ana utofauti wa Kylian Mbappe ambaye mpaka leo tunamuona leo hii hapa kwenye issue ya uwanjani. Ila mambo ya mengine maana nasikia Kylian Mbappe dictator, dictator, dictator. Yeah. Yani hiyo ni issue ambayo anatakiwa azingatie sana. Lakini cha pili, ongera sana yani, kwa sababu Lamine Yamal ni mchezaji ambaye naweza kusema mwenye utoto mwingi, ni mtu wa makuzi. Unajua Lamine Yamal ni mchezaji ambaye sasa hivi hata huko mitandaoni ana trend sana, mara Lamine unamuona klabu, mara Lamine anaimba nyimbo. Kwa vile vitu ambavyo vinaweza vikamtoa kwenye mchezo na akashindwa kuperform au kuofa mashabiki wa La Masia au pamoja na mashabiki wa Barcelona kile ambacho anakihitaji kwake au kwa wapenzi wa soka. Ya, kocha kumshauri ni aseto standard yake, lakini na kingine pia hongera sana bwana mdogo, kaenda kuangusha majiant wa kubwa katika soka. Namzungumzia Cristiano Ronaldo, namzungumzia Lionel Messi the GOAT, lakini pia mimi kikosi changu pendwa.
Yes, nipe kikosi chako sasa. Hapo hapo ndio nilikuwa nataka, hapo hapo. Nipe kikosi chako bora cha kombe la dunia, alafu kabla hatujatoka humu studio.
Sijajua kwamba labda naweza nikazungumza ila ukasema mapenzi, mapenzi, ana mapenzi jamaa. Cha kwanza mimi kikosi changu bora naweza nikasema ni kikosi cha Spain. Chote kile kikosi cha Spain. Ya. Kwa sababu why nimekwambia kikosi cha Spain? Kwa sababu ni wachezaji ambao tunaweza tukawatumia hapo mbele na akaleta manufaa pia. Sio kama wachezaji wengine hawakupaswa kupata hichi ambacho naongea, ila kuna kitu ambacho nimekiona. Wachezaji nikizungumzia wachezaji wa nanili wa Spain ni wachezaji ambao wana umri mdogo na wana time kubwa katika tasnia ya soka. Ya.
Kwamba unatoka na wachezaji wa Spain.
Ya.
Huyo ni Big Chidi anakuambia kikosi chake bora ni kikosi cha Spain ambacho
Ya, lakini naongezea kwa faida ya msikilizaji, mimi sina mapenzi na wala sina timu yoyote. Ila naiona mbali Spain na ndio kikosi ambacho kimenifurahisha. Ya, japokuwa kwa watu wengi wamekiwasha kina Kylian Mbappe huko bro. Yeah.
Big Chidi anakuambia Spain ndio kikosi chake bora cha mashindano ya kombe la dunia mwaka 2026 yaliyofanyika katika nchi tatu. Hapa nazungumzia Mexico, Canada pamoja na Marekani.
Marekani.
Moja ya historia iliyowekwa kubwa ni hiyo ya Spain kutwaa ubingwa wa mashindano hayo. Bana, hii ni ER Media, mtazamaji wa sport ya ER Media.
Yeah.
Kama ndo kwanza unafungulia televisheni yako, basi tukujuze tu hapa tulikuwepo tunaangazia tetesi mbalimbali za michezo kwa hapa nyumbani Tanzania. Tumegusia timu ya Simba, Yanga Sport Club, lakini bila kusahau Azam, tetesi ambazo zinaendelea. Pia tukagusia kuongeza mkataba kwa Selemani Mwalimu. Lakini kimataifa tumeangazia mashindano ya kombe la dunia. Tunajua ndio alikuwepo yanaendelea. Tumegusia kwa uchache hasa tuzo zilizotolewa hapo. Hii ni ER Media kupitia Jaika Tanzania, ndio ambao wanatuweka humu kwa studio mpaka sasa hivi unatuona tuna shine hapa.
Lakini pia tusiwasahau Junior Africa Youth to Coach, nazungumzia Jaika ambao inathamini kipaji cha Mtanzania au kijana yoyote wa Kitanzania. Unahisi una kipaji au unaona una kipaji, sogea hapo, lakini sogea Jaika. Lakini pia nataka kuachia sports quiz. Nakumbuka ilikuwa ni Arsene Wenger dhidi ya Sporting Lisbon, wakati kuna kitu, wakati game inaendelea, I think nakumbuka maneno kwa simulizi ambayo nilifuatilia, wakati game inaendelea kuna kitu ambacho alikishow Ronaldo kwenye michuano ya UEFA, akawa na wachezaji wake akawaambia, yeah, you see the football player can be a teacher in the pitch, yani. Yeah, nadhani unaelewa, mchezaji anaweza kuwa mwalimu.
Mwalimu.
Yeah.
Huyo Big Chidi anakuacha na sport quiz hivyo kwamba mwalimu anaweza kuwa nani?
The football player can be a teacher in the pitch.
The football player can be a teacher. Nadhani umemsikia kabisa Big Chidi bana siku ya leo kakuacha na quiz hiyo, lakini kama ndo kwanza unafungulia media yako kwa sasa hivi, hakikisha una subscribe, lakini pia una like kwenye akaunti yetu ya Instagram pamoja na YouTube. Kwa siku hii ya leo ulikuwepo na mimi na oza wako Innocent Martin, wengi wananiita Mpiga Panenka, lakini sikuwepo mwenyewe, nilikuwepo na Big Chidi. Unaweza kukufuatia kwenye mitandao yako kwa kuandika jina gani labda?
Mpiga Panenka. Kuna kitu umenikumbusha finali ya AFCON Morocco na Senegal, Brahim Diaz.
Ya, tawapigia siku moja Panenka. Kwa mitandao ya kijamii wanakupata vipi?
Ya, kwenye mitandao ya kijamii wananipata, japokuwa hapa nimejitambulisha naitwa Big Chidi, ila kwa upande wa Instagram naitwa DLTZ. Kwa upande wa TikTok natumia DLTZ, na kwa yani all digital platform DLTZ. Yeah.
Mimi ni Innocent Martin kwenye mitandao yote ya kijamii, nadhani unaelewa, Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Hapo unanipata vizuri kwa updates zote za kimichezo. Hii ni ER Media Sport. Kama una chochote cha kuuliza, hakikisha unadondosha comment yako hapo ili kusudi kwamba kwa siku nyingine tuweze kukujibu vizuri kabisa. Kwa sasa hivi hatuna la ziada kufikia hapa, tukutane wakati mwingine na wasaa kama huu. Bye bye.
Unatazama ER Media TV Tabora Town.